Unajua hii bwana, hii korosho ina madharau sana. Yaani zao la korosho nataka nikwambie mapema lina madharau ya kutosha. Yaani korosho yenyewe inaringa. Na maringo yake ni kwamba inakuambia kwamba bwana, ukitaka mimi korosho nikuletee manufaa kwenye nchi yako. Ukitaka mimi korosho nisababishe uchumi ukae vizuri. Nisiliweliwe na midomo hii ya Wandengereko na Wamakua na Wamakonde, Wasukuma, Wazanaki. Nisiliweliwe na Wahaya na Wanyakyusa, Wagogo, Wabena. Korosho nakwambia mimi bwana, unasikia bwana, ukitaka nikuletee manufaa nisiliwe na midomodomo hii ya Waswahili Swahili. Nisiliwe na hiyo midomo. Ukitaka nikuletee manufaa, kuna midomo ambayo mimi naikubali. Nikiliwa na hiyo midomo sasa, ndio sasa nakuletea manufaa katika nchi yako. Midomo gani? Korosho na bwana, mimi midomo ambayo naikubali kinila mimi, afu ndio nasababisha manufaa katika nchi ni kama ile midomo ya kule Europe kule. Europe kule, England kule, Ujerumani kule, Italy hiyo, nenda wapi kule, huko huko, afu panda panda kule juu zaidi kwenye, unaenda kwa nchi kama zile za wale wa Finland, wale wa Swedish kule, Norway, afu teremka kule, wasema ukienda kule Marekani kule. Huko China, huko China, wa India. Nasema nikiliwa na midomo ile, mimi nikishaliwa na ile midomo ndio nasababisha manufaa kwenye uchumi. Lakini Wandengereko na Wakerewe mtanila we, hakuna uchumi kuongezeka. Yaani mtu yeyote anayedhania kwamba ukichukua korosho ukazibangua alafu ukaziuza kwa Wasukuma na Wakerewe, Wakurya na Washashi kule na nani, uchumi wa nchi utaongezeka, ni sawasawa na mtu ambaye anaagiza magari yote ya zimamoto. Unasikia kama Dar es Salaam magari ya zimamoto yote yakusanywe, na yale magari yale ya mafuta yale yote yakusanywe yale, alafu yaende Kigamboni yakajaze maji. Yakishajaza maji alafu yanatoka Kigamboni sasa yanakwenda na msururu huo wa magari mpaka Kunduchi. Ikishafika Kunduchi wanayamwaga kwenye bahari kule kwenye Kunduchi. Yaani wameyachota kutoka Kigamboni wanakwenda kuyamwaga Kunduchi. Alafu wanasema hivi bahari imeongezeka. Unisikilize wewe. Ni sawa sawa na kule Mwanza kule. Unachukua magari ya fire yale na mazima moto chi magari ya nini yale ya mafuta, unakwenda unachukua maji kule Igombe. Unajaza magari yale maji Igombe, alafu unakuja unayamwaga Kamanga. Alafu unasema ziwa limeongezeka. Ndio mawazo tulionayo kwamba korosho zikiliwa na Wandengereko na Wachaga hapo na wanani wale Wazaramo, Wakwere. Wakishakula Wakwere tunafikiria uchumi utaongezeka. Korosho haiendi hivyo. Ina madharau. Korosho ina madharau, hujapata kuona. Inataka iliwe na watu wa aina fulani. Ikishaliwa sasa ndio sasa inasababisha uchumi katika nchi unakaa vizuri. Tafakari. Naitwa Mzee Fumbua Macho, kazi yangu ndo kama hiyo. Kukuweka vizuri kwenye kona mbalimbali. Tafakari, usinisikize vile na kuondoka. Unatafakari nimezungumza kitu gani? Niandikie basi kama unasikia raha. Pepere yangu inaitwa Fumbua Macho Leo @gmail.com. Ndio, Fumbua Macho Leo @gmail.com. Yaani niko hapa kidogo napumzika pumzika baada ya kuwa nimekufikiria huko. Niandikie basi. Bye bye.